Lakini kutokana na majukumu tulipishana kidogo, akanitafuta muda ambao tayari nipo kwenye majukumu mengine, kwao naweza kuongea naye.
Ushatoka yeah.
Kwao tuliongea off mic na ni jambo zuri naleta mbele yako muda huu. Zanzibar bwana wako tayari kwa dabi.
Kweli eh?
Yes, ni mwandishi Kisando yule, nafikiri unamfahamu.
Jambo zuri. Kisando, yes.
Yeah, kwa hiyo nilitaka kuzungumza naye kwamba vipi huko mmeshajiandaa kwa ajili ya dabi kuanzia nyinyi waandishi, lakini pia unapita maeneo ya uwanja, unaonaje hali, lakini pia hata maofisa wa huko wanajisikiaje kupewa kitu kikubwa kama hichi. Kiukweli alisifu namna ambavyo wanajiandaa kwa dabi hii wao wenyewe mmoja mmoja, lakini pia hata mji ambavyo unajiandaa. Lazima ni mji wa kitalii, una hotels, una accommodate
Sahihi.
Vivutio vingi ya.
vitu kama hivyo na kuhodhi mchezo kama huo. Mi bwana nikapenda. Kwanza after all the things ambavyo yalitokea, mi nilipenda binafsi kwamba mchezo unachezwa Zanzibar. Ni kiu yangu mi siku moja nione mchezo kama huu ukienda Arusha, ukienda Morogoro, kuwe na hata nje ya Tanzania.
Sahihi. Hata nje ya Tanzania.
Sijui unanielewa?
Ifike siku tutengeneze kanuni zetu, tuseme mchezo huu leo tunaenda kuuza ligi kuu Qatar, tunaenda kuiuza ligi kuu nchi nyingine Morocco, Misri, hivyo kabisa kabisa.
Unapigwa Qatar. Yes. Na tiketi zinakuwa exclusive kwamba mtu anaweza kulipa tiketi ambayo itampa ndege. Kwa nini klabu zinaweza kwenda kucheza mechi za CAF, zinachukua mashabiki, wanalipia hivi vitu vyote?
Sahihi.
Kwa nini ligi yetu isifikie mahala tuone na ligi inajitegemea, kwamba hatutegemei tu ile CAF, kwamba sasa hivi timu zimetolewa tupoe. Sio, unanielewa?
Sahihi.
Na kweli hata dabi ingechezwa Dar es Salaam bado tumepoa, hatuna zile hekaheka kwamba leo Simba yuko sehemu fulani, leo unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilifurahi kwanza, niwapongeze kwa uamuzi huu mkubwa, maana mngeweza labda kulazimisha ubaki hapa, lakini mkaamua hivyo. Lakini cha pili, pale Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, nini ambacho nyinyi binafsi mnakihakikisha kwamba kutakuwa na picha bora zaidi kuwahi kutokea, dabi bora zaidi kuwahi kutokea kati ya nyingine zote zilizopita?
Yeah. Yeah, asante sana kwa swali zuri. Kwanza tuseme kuna wakati ikitokea changamoto, unapambana na ile changamoto, unaweza ukakutana na kitu kizuri. Kilichotokea mchezo ule kuhama kutoka Benjamin Mkapa kwenda New Amaan Complex ni changamoto kwamba uwanja ule una matumizi mengine kwenye tarehe hiyo, na kwamba wenyeji Young Africans Sports Club walikuwa hawana namna kwa mujibu wa kanuni zaidi ya kuteua na kupendekeza jina la uwanja mwingine, na wao wakateua na kupendekeza uwanja wa New Amaan Complex ambao kabla ya bodi ya ligi kuu Tanzania kutangaza rasmi kwamba mchezo utakwenda kule, ilifanya taratibu zake za kiuendeshaji ambayo ni pamoja na kujiridhisha kwamba je, uwanja huo ni miongoni mwa viwanja vilivyokaguliwa mwanzoni mwa msimu na kujiridhisha kwamba vinafaa kutumika kwa ligi. Ni jibu likawa sahihi, ndiyo. Lakini pia je, kanuni zinaturuhusu? Kanuni zinaturuhusu kwenda kucheza Zanzibar kama ambavyo zilifanyiwa maboresho karibuni. Lakini jambo la tatu likawa ni uthibitisho wa wamiliki wa uwanja, je, wako tayari kuhost mchezo huo nambari moja?
Hapo sasa.
Wakasema tuko tayari. Kwa hiyo mwisho wa siku tukapata hiyo package iliyokamilika kuhusiana na mchezo husika.
Yes.
Lakini baada ya maamuzi hayo sasa tunakwenda kwenye dabi. Tukagundua ni jambo la kihistoria.
Yes.
Mchezo wa ligi kuu kuchezwa dabi ya ligi kuu, sio kombe la Mapinduzi ambayo limechezwa kule mara nyingi, dabi ya Kariakoo imechezwa kule mara kadhaa.
Dabi.
Tuzungumzie mchezo wa ligi kuu kuchezwa Zanzibar, dabi.
Tena dabi.
Na wote wakiwa na uhitaji wa alama.
Michezo ya ligi kuu imeshachezwa. Tunazungumzia mchezo kati ya Simba na Yanga au Yanga na Simba kuchezwa Zanzibar. Hicho ni kitu cha kihistoria. Kwa hiyo kimeleta mvuto wa kipekee. Kwa hiyo nimefurahi pia kusikia kwamba wanahabari wa kule wako tayari, na bahati yako umenipata mapema hapa kwa taarifa hizi, maana yake nitatoroka mapema kwenda Zanzibar.
Yes.
Ili sasa hiyo promotion yangu mimi nikaifanyie Zanzibar. Kama wako tayari hivyo, basi huku mimi nitawatorokeni huku. Tutakuwa tunaongea kwenye simu tu, mnasemaje?
Tumefikia wapi huko?
Lakini kunipata hivi, inawezekana ikawa leo na kesho ndo siku mbili za mwisho.
Ni ngumu.
Baada ya hapo nitaenda Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na hilo jambo. So niseme tu kwamba ni kitu ambacho kimetuongezea pakeji kubwa zaidi kwenye ukubwa wa hiyo dabi kwenda kucheza Zanzibar. Na tunaamini hadhi ile ya utalii kule Zanzibar itaufanya mchezo huu wa kipekee pia. Inawezekana uwanjani kukawa kuna muonekano fulani hivi ambao unaonesha huu ni mchezo wenye hadhi ya kimataifa. Japo ni mchezo wa ligi kuu, lakini ni mchezo wenye hadhi ya kimataifa. Mchanganyiko wa watu kutoka mataifa mbalimbali utaonekana uwanjani, na jambo hili litasaidia pia katika kutangaza mchezo na kutangaza ligi.
Naamini hapa kwenye bao la asubuhi kuna watu tutakuwa wote Zanzibar bila shaka.
Yeah, nitakuwepo
Bila shaka.
Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana. Tumeanza kupromote mchezo hapa, tutaendelea kupromote tukiwa Zanzibar. Inawezekana mimi sitoweza kuingia mtaa kwa mtaa, lakini najua nyie mnaweza kuingia mtaani kule, mkakutana mkawa muda wa iftari ule mnapiga urojo kule, wakati huo mnaendelea kuitangaza ligi, mnaendelea kutangaza dabi ya Kariakoo.
kabisa. Inshallah.
Yeah.
Sawa. Ni saa 3 usiku.
Saa 2:15. Kuna kitu nilitaka nizungumze hapo. Ukitaka kujua ukubwa wa huu mchezo na ambavyo sisi wanahabari, wachambuzi tunatakiwa kuwa makini ni hapo sasa.
Sana.
Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tangu iliutangaza huu mchezo imesema mchezo utaanza saa 2:15.
Kweli? Basi Zanzibar Kisandu aliniambia umebadilishwa imekuwa saa 3.
Sasa unaona eh? Hizo zote ni taarifa ambazo hazitokani na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania.
Okay, yeah.
Ukitaka kujua huu mchezo ni mkubwa, leo Irene, kwenye hicho kinasa sauti chako hapo, ukisema dabi itachezwa saa 3 usiku, kuna kundi kubwa la watu litatoka na hiyo taarifa, litasambaza mpaka baadaye.
Kila attention itakuwa. Yes.
Sisi jana, sisi tunaendelea na promotion ya mchezo, tumeposti promotion mojawapo jana, watu wanakuja kwenye comment wanatusuta, nyie vipi bana, mmesema saa 3 leo mnabadilisha.
Yes. Hii taarifa imetoka wapi kwanza?
Yaani kama vile mmetoka nyinyi ndio mlisema.
Yaani kama vile imetoka bodi ya ligi, lakini ni taarifa ambayo haijatoka bodi ya ligi.
Ndio maana nikataka kuuliza ni saa 3 usiku.
Hakuna siku bodi ya Ligi Kuu Tanzania imesema huo mchezo utachezwa saa 3. Tangu ilitangaza huu mchezo, muda ni saa 2:15.
Watu yeah.
Ilitangaza utachezwa Benjamin Mkapa before.
Na muda ulikuwa ni saa 2:15.
Muda ulikuwa saa 2:15. Baadaye tukatangaza mabadiliko ya uwanja, lakini muda ukasalia kuwa ule ule saa 2:15. Haijawahi kutangaza.
Sijui wametoa wapi.
Kwa hiyo sasa ni hivyo kwamba kuna watu waliwahi kuzungumza. Inawezekana ilikuwa ni pendekezo fulani, watu wakalitangaza kama ni maamuzi, lakini mimi nazungumza hapa sasa ndo msemaji wa bodi ya ligi.
Oh, sawa. Kama bodi ya.
Bodi ya ligi haijawahi kutangaza muda tofauti na saa 2:15, na kupitia bao la asubuhi najua hapa nalihutubia taifa hapa.
Yes. Tanzania nzima inakusikiliza,
Kisirisiri.
Mpaka kwa Zanzibar pia wanakusikiliza.
lakini pia majirani zetu wanatusikiliza.
Nahutubia taifa kisirisiri hapa.
Yeah.
Watuelewe na wafahamu kwamba dabi ya Kariakoo Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club itafanyika kwenye uwanja wa New Amaan Complex Machi mosi kuanzia saa 2:15 usiku.
Nice.
Muda mzuri sana huo.
Watu washafuturu, washahama.
Maana si wengine tunaotoka Bububu tulikuwa tunawaza hapo.
Yeah, mimi
Uende utoke saa 5 pale Amani mpaka Bububu. Bububu hakuna usafiri muda huo.
Karim, mimi nimeshuhudia dabi kadhaa kwa muda wangu ambao nimehudumu kwenye karia hii, lakini umeshuhudia dabi nyingi zaidi kuliko mimi.
Naam. Hakika, hakika.
Hilo naliwekea mstari.
Na alianza kuanzia mpiga picha.
Yes. Baadhi ya dabi zilikuwa zina kama kanuni fulani waliojitungia mashabiki na timu hizi. Unajua hizi timu bwana, ndo hapo kwenye utamu wenyewe. Wana vikanuni vyao, dabi chezwe mchana, dabi chezwe saa 11, yani wana vimajira vyao wenyewe ambavyo wamejiwekea.
So, siku ikigeuka tu.
Yes, ile kugeuka tukaondoka pale kwa majonzi na tukakimbizwa wengine na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni tarehe ngapi sijui, tarehe 16 Machi, kitu kama hicho sijui, huko nyuma. Sasa tunataka kwenda kutazama dabi nyingine. Na mimi huu muda nimeuona ni muda fulani commercial sana, kwa sababu watu watakuwa wamemaliza shughuli zao, waliofunga wameshafuturu na kadhalika. Sasa mtu anaweza kwenda uwanjani na kwenda kutazama mpira akiwa na hana bugdha yoyote ambayo inamkumba nyuma yake. Muda huu kuna kitu kingine ambacho mtu atakipata uwanjani tofauti na mechi, kwamba kuna biashara zitaendelea, mtawaruhusu wafanye biashara, mtaruhusu burudani nyingine ambazo zitaendelea na vitu kama hivyo.
Yeah, siwezi kusema sana kuhusu burudani kwa sababu burudani kubwa kabisa pale ambayo itatufanya wengi tuvuke maji hapa
Na ndo nilikuwa na mawazo kidogo.
Dakika 9.
ni dakika 90 za ule mchezo. Simba Yanga. Inawezekana zilianza msimu zikiwa na mapungufu kadhaa, lakini hapa sisi wote hapa ndani watu wa boli tutakiri kwamba dirisha dogo hizo timu mbili, nazizungumzia hizo mbili, lakini dirisha dogo Mwenyezi Mungu katubariki sana ligi kuu ya NBC, timu zetu kupata wachezaji bora tofauti na miaka mingi sana.
Zimesajiliwa.
Tunajua dirisha dogo ni kipindi cha kugambo, yani sio unaweza ukasajili wachezaji watano mmoja tu ndo akaweza kupenya.
Kigumu.
Lakini
Kwenye mstari unaotakikana. Nini ambacho unaweza kuwaambia kuhusiana na uingiaji wa mlangoni? Tumeona mimi nilikuwa na marafiki zangu wakija huko, bara twasumbuka kuingia. Sasa pale mageti yanafunguliwa saa ngapi na utaratibu utakuwa?
yeah, of course, Nilikuwa naendelea kujibu swali la Irene, lakini uzuri ni kwamba ulichouliza kinaweza kikaingia hapo ndani yake.
Nime top up.
Ya, nimezungumzia burudani. Jibu la kwanza lilikuwa kuhusiana na burudani. Irene aliuliza kuhusu burudani na nimemwambia burudani kubwa itakuwa pale, lakini tutatoa ruhusa kwa wafanyabiashara hasa wale ambao watakuwa wanauza vyakula ambavyo vitatusaidia wale ambao wako kwenye mfungo.
Biashara.
Na uzuri Waislamu, Wakristo wote
Anayekula ni nani?
sijajua.
Anayekuwa yuko hapo katikati hapo.
Anyways, sawa.
Mchana.
Kwa kifupi ni kwamba tuna watu wengi sana watakuwa wanahitaji kupata chochote wakiwa ndani ya uwanja, na tunatamani watu waingie mapema, ili nijibu moja kwa moja swali la Upete kwamba changamoto kubwa ya usumbufu wa kuingia inatokana na watu kuwa na kasumba ya kusubiri dakika chache kabla ya kick off ndipo waingie uwanjani.
Yeah, kutokana na kufunga kwa siku nzima ya.
Kwa hiyo kunapokuwa na watu wengi kwa wakati mmoja wanataka kuingia, changamoto ni lazima zijitokeze, lakini tukijitengenezea ile tabia ama utaratibu ule wa kuingia mapema uwanjani, basi ni jambo zuri. Na kwa kuongezea hilo, tunafahamu ni mwezi wa Toba, Wakristo wako kwenye kipindi cha Kwaresma, Waislamu wanafunga Ramadhani, na ni kipindi ambacho ibada ni kama vile ni sehemu ya mlo. Tumeandaa mazingira ya kuwa na maeneo maalum pale ndani kwa ajili ya kufanyia ibada. Kwa hiyo usiseme nasubiri mpaka saa 2 nifanye ibada nje ndipo niingie.
Nice.
Unaweza ukaingia ndani na pale pale ndani ukapata eneo zuri kabisa kwa ajili ya kufanya ibada. Baada ya kufanya ibada yako kaingia sasa kwenye jukwaa lako kwa ajili ya kutazama mchezo. Lakini masuala mengine ya usalama na taratibu za kuingia na kila kitu kimewekwa sawa, ila tutatangaza rasmi mageti yatafunguliwa saa ngapi baada ya vikao vile vya ulinzi na usalama ambavyo vitakwenda kufanyika Zanzibar pamoja na wenzetu wanaosimamia masuala ya ulinzi na usalama kule, ndipo tutakubaliana ni saa ngapi exactly tutalazimika kufungua mageti. Kwa hiyo nadhani nimejibu maswali yote, na kama kuna la nyongeza basi nakaribisha.
Yeah. Sawa. Wakati huu ni wakati ambao pia mi nafahamu kwamba simu zinaita sana kwenu kwamba kuna mtu anatamani kudhamini mchezo, kumdhamini mchezaji labda wa mechi, kufanya vitu kama hivyo. Hizo simu huwa mnapokea?
Ya, ni kweli ni tukio kubwa kama nilivyosema hapa awali kwamba ni katika michezo ile ambayo inavuta hisia za watu wengi. Kwa hiyo hata wafanyabiashara, makampuni, taasisi mbalimbali zinafahamu pia kwamba kujitangaza kwenye mchezo wa aina hii ni kupata mileage kubwa.
Mileage kubwa.
Kwa hiyo tunapokea na watu wetu wa masoko wanafanya mazungumzo na kampuni mbalimbali, na nitumie fursa hii nifanye tangazo langu la bure hapa, jamani, karibuni.
Yeah, kwa sababu ligi yetu sote hii.
Na hapo
Nifanye tangazo la bure hapa kwamba makampuni, taasisi mbalimbali ambazo zinatamani kujitangaza kupitia dabi basi ziwasiliane na idara ya masoko ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ama kupitia sisi idara yetu ya bodi ya ligi, basi tutakuwa na vikao vizuri na tutafikia mwafaka. Bidhaa yako, huduma zako zitatangazwa kwenye mchezo huu ambao ni mkubwa na wenye mvuto zaidi kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lakini miongoni mwa dabi kubwa barani Afrika.
Right. Sawa, nasha.
Hivi karibuni tuliona tangazo kwamba ile issue ya kupewa haki ya ubashiri ameshapatikana mtu.
Sina taarifa za sasa hivi sana kwa sababu unajua ni mchakato ambao unasimamiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Kama amepatikana, labda kama kuna taratibu zinaendelea, zikikamilika shirikisho watawasiliana na sisi bodi ya ligi na sisi tutakuwa kwenye position ya kuzungumzia hilo jambo. Lakini kwa sasa hivi nadhani anayeweza kuwa na taarifa ambazo ni mpya sana ziko kwenye nailoni ni ndugu yangu Clifford Mario Ndimbo.
lakini kuhusiana na lile tangazo ni kama watu hawakuelewa kwamba ninyi ndo ambao mtatengeneza odds au mtatengeneza odds mtaziuza. Yaani watu wengi walikuwa katikati. Kama kuna unaweza ukafafanua hata kwa dakika moja watu wakaelewa.
Ni jambo ambalo nimetoka kueleza kwamba liko chini ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na waliotangaza ni TFF.
Yeah, na hata waliotangaza ni TFF.
Kwa hiyo msemaji wa bodi, nikitaka kulizungumza sana hilo naweza nikazungumza ambacho kinatakiwa kizungumzwe kesho au ambacho hakikupaswa kuzungumza kabisa, alafu nikaulizwa sasa, ulikuwa unazungumza kama nani vile, tukumbushe.
Tukibaki kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo.
Unajikaimisha undimbo.
Tukibaki kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, timu zote hizi mbili bwana, hapo Kitambo kidogo tunaona sasa hivi zimeimprove na zenyewe.
Naam.
Timu zote hizi kidogo, hapo kitambo walikuwa na kambi kambi zao Bagamoyo, Zanzibar, utamaduni wa enzi hizo, lakini kidogo Morogoro sasa hivi zimeimprove kidogo.
Morogoro pia kwenye kambi ilikuwa inatumika sana.
Huwa mnavutana mashati kiasi gani na hizi timu especially kwenye mechi kama hii, kwenye kufuata kanuni sometimes, lakini pia hata kuhakikisha kwamba wao na mashabiki zao hawatozwi faini nyingi sana baada ya mechi, kwa sababu mi najua baada ya mechi hii kwa nilivyozoea dabi kutakuwa kuna barua kali, onyo kali na faini kutokana na vitendo ambavyo vimefanywa aidha na wachezaji, viongozi.
Na faini ile.
Imagine kwenye mechi kama hadi viongozi huwa wanazivuka kanuni, lakini pia hata mashabiki wa dabi wa Kariakoo dabi.
Kweli tunakuwa. Zamani ilikuwa kabla ya mchezo wa Simba na Yanga ni lazima uziachie wiki mbili. Hizo timu zisicheze mchezo wote wa ligi, zinajiandaa na dabi. Na ndio maana walikuwa wanapata nguvu na nafasi ya kusafiri kwenda Bagamoyo, kwenda Zanzibar, kwenda Morogoro, Arusha, kokote, kwa sababu kulikuwa na siku nyingi.
Na wanasafiri.
Maisha yamebadilika. Sasa hizi klabu zetu zinashiriki michuano mingi, lakini kwa hiyo kuna mambo mengi.
Wana explore exposure.
Ratiba ya ligi inaandaliwa kisasa zaidi. Mchezo kati ya muda kati ya mchezo na mchezo ni muda ambao kwa kiasi kikubwa umepungua sana kwa sababu ya uwepo wa michuano mingi. Na cha zaidi kikubwa ni kwamba klabu zetu zimeamua kujiandaa na hii michezo kisasa, kiufundi, sio kama zamani. Kwa hiyo huo utaalamu uliongezeka.
Kitaalam.
Hakuna kocha saizi, makocha hawa ambao tunao saizi kwenye hizi timu zetu, hakuna kocha unaweza kumwambia tunakupa wiki mbili usicheze mechi ujiandae na mechi moja akakuelewa.
And the reason why
Atakwambia hakuna maandalizi ya kiufundi ya aina hiyo. Kwa sababu mchezaji ndani ya wiki mbili unamnyima hiyo hata mechi fitness. Kwa hiyo ataingia kwenye ule mchezo kama mpya kabisa. So hawezi kuelewa. Kwa hiyo kuna namna tume blend uendeshaji na usimamizi wa kisasa na uendeshaji na usimamizi wa klabu zetu kisasa. Viongozi tulionao kwenye klabu zetu ni wa kisasa, makocha na wataalamu wa ufundi walioajiri ni wa kisasa, na waendeshaji na wasimamizi wa ligi kwa maana bodi ya ligi kuu Tanzania ni wa kisasa.
nipo kisasa zaidi.
Kwa hiyo usasa ule ulivyounganika ndio utaona leo Simba anacheza, baada ya siku tatu anacheza dabi. Yanga leo anacheza, baada ya siku tatu anacheza dabi.
Swali langu hujanijibu bado kwenye hizi adhabu, kwenye
Kwenye sasa naenda huko.
Na
kuvuka kanuni
Nilikuwa nazungumzia kwanza, nilikuwa nazungumzia kwanza eneo hilo la
hapo amejibu kama kocha.
la maendeleo.
maandalizi. Kwa nini siku hizi hakuna hayo mambo ya timu kwenda Bagamoyo sijui nini? Na kwa sababu umeniuliza swala la kitaalamu nikaweka na ukocha wangu.
Nice. Bravo.
Sasa narudi huko kwenye masuala mazima ya utekelezaji wa kanuni.
Ya fine.
Sasa hili ni jambo letu sote, sio langu peke yangu, sio la bodi ya ligi peke yake. Kuhubiri utekelezaji wa kanuni ni jambo letu sote, kwa sababu kanuni zinapofuatwa vizuri ndipo ubora na hadhi ya ligi yetu unazidi kukua. Ni jambo la kisaikolojia. Ukimwambia mtu utaadhibiwa, utatozwa faini ya shilingi milioni 5, akiwa anafanya kile kitu, milioni 5 haiwi akilini mwake, anakuwa na emotions zaidi. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anahitajika kuzungumza naye kisaikolojia. Akikusikia leo hapa mtangazaji unazungumza kuhusu umuhimu wa kufuata kanuni, jamani tufuate kanuni, tusivunje kanuni. Baada ya huu mchezo story iwe ni ubora wa wachezaji wetu, namna ambavyo waamuzi wamesimamia vizuri sheria 17 za mpira wa miguu, namna ambavyo bodi ya ligi imesimamia vizuri, namna ambavyo wanahabari walipambana kupasha kila kitu kinachotokea pale, kuifikisha hiyo habari kwa wadau.
Ubora wa dabi.
Story ziwe hizo positive, sio baada ya mchezo tunaona mkeka pale unasema fulani ameadhibiwa, fulani ameadhibiwa, sio hivyo. Tukishirikiana naamini tutapunguza hayo mambo, kwa sababu kanuni zinafahamika na sisi tukishamaliza kuzifanyia maboresho tunashare nao moja kwa moja, tunashare nanyi, kila mtu azifahamu ili tuweze kuzifuata. So tutarajie mema. Tutarajie mema. Inawezekana safari hii, kwa sababu pia inachezwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, inachezwa kipindi cha Kwaresma, inachezwa kipindi cha Kwaresma, kuna namna tunatarajia kuona mambo mazuri tupu uwanjani pale.
Watu hawatovunja. Sawa. Saa 2:14, fedha zipo pia hapa. Nilikuambia kwamba nauli isiwe chenga kwako. Unaweza kupata fedha kwa kushiriki. Peter.
Kwa shilingi 1000 tu, alafu ukajikuta umechukua kama saizi hapa Draw inayofuata dakika 30. Kabla tujaenda ngala mbali, hatujazungumza, hatujaenda kwenye mambo mengine, tutaweka hela pale kama 100,000 moja hivi. Hizo 100,000 moja mtu akiichukua hiyo inamtosha kabisa kwenda na boti mpaka Zanzibar, mambo yakawa yamekaa vizuri.
Aende kama Chief Luyaya.
Eh?
Aende kama Chief Luyaya. Unaenda kwa ile boti wagonga labda zako jioni ile, unafika unaingia moja kwa moja uwanjani.
Nice.
Kwenda na kurudi kama 70 hivi.
Yeah.
Ile 30 tiketi labda 5,000 10,000, si ndio?
Kuna chenchi imebaki hapo.
Alafu inabaki ngapi hapo? 20,000.
Unapata hata kula.
Hiyo 20,000 unaenda Forodhani, unakula 10,000 unazuga, asubuhi ikifika pale Forodhani unaunga unaondoka zako.
Nimeipenda hiyo. Yaani kuna eneo ya kulala hajaiweka.
Ya kikamanda sana hiyo.
Yaani
Usije ukasema sijakufundisha hiyo, sitakufundisha kila wakati.
Ya kikamanda sana.
Kwani unadhani wale mashabiki wengi wanaotoka mikoani si wanasafiri usiku, wanafika asubuhi, wanaangalia mechi, alafu jioni wanarudi.
Wanaondoka zao.
Hakuna kulala.
Sasa pale si hamna uwezo ukapiga mbizi. Unachokifanya wagonge kama wale mashabiki wa Wydad na Esperance. Walikuwa wanashinda zao Forodhani mpaka asubuhi. Asubuhi wanaenda wanazurura wanarudi. Kwa hiyo super.
Yes, sasa cha kufanya ni kuchukua simu yako kuhakikisha ina shilingi 1000 na kuendelea kule sehemu ya kufanya miamala ambapo huwa unatuma na ya kutolea. Ndugu yangu, nenda sehemu imeandikwa lipia bili pale. Ikifunguka nenda sehemu ya kuambia weka namba ya kampuni au ya biashara, bonyeza hapo. Alafu ingiza namba ya kampuni au ya biashara ambayo ni 32 11 11. Ukigusa okay watakwambia weka namba ya kumbukumbu, ikumbuke ni 333 au neno bongo. Kiasi cha pesa ni buku, kisha namba siri na kuruhusu muamala kutoka.
Najua Irene ameshangaa tulivyomwambia akalale Forodhani kwa sababu yeye anamaliza kazi karibu saa 7. Alafu anataka kuondoka na boti ya saa 3, hapo ataenda kulipa chumba laki 4.
Haya, sawa. Karim, kuna kitu kingine ambacho nimekifuatilia, nimeona kimekuwa pia hata.
Naam.